Shunu. Yaani kipindi naona SMS ya muamala kwamba pesa imeingia benki. Alo. Kafue baba kaburini. Sijaamini.
Naona ulikuwa unaamini. Mimi nilivyozishika zile hela nilihisi kutetemeka. Kukimbia nataka, kukaa nataka, kuzimia nataka. Kwanza tokea nianze kufanya hii biashara yangu, sijawahi kushika hela kiasi kile. Pesa ni nyingi.
Mamangu. Yaani sasa hivi tunasema tu kama zile nyimbo zinavyoimba. Oh, holiday. Kuenjoy maisha tu.
Kwanza mpenzi wangu, leo nataka nifunge biashara. Leo hii nataka tufurahie mimi na wewe.
Usiseme hivyo Shunu. Shunu. Wewe Shunu, si ndio wewe ulikuwa unasema kwamba rafiki yako mgaigai, rafiki yako atakuwa mbabaifu. Nikakwambia mimi siwezi kuwa na rafiki ambao wana ubabaifu babaifu. Rafiki kama hao nishawakataga enzi hizo. Ona sasa. Sasa hivi ni mwendo. Afu Shunu, nimekumbuka kitu kimoja. Kungwi wako itabidi deni lake tumalizane naye. Asije akatuletea matatizo. Kipindi sio cha kudaiwa hiki.
Yule tumzungushe. Yule ana shida, mimi namjua, nimeshinda miaka mingi.
Hapana Shunu. Shida.
Yaani imekuwa afadhali mwanangu nimekukuta ujue. Yaani leo ndo niko mbaya mbovu kabisa. Bafu lipo ndani.
Barafu alijaganda.
Oh, asikia kwa leo nimejipanga mwanangu. Yaani leo nina keshi kabisa. Sisi mabamba wote leo, sisi unanielewa? 5,000 leo ipo.
Ufuzi nini? Chuma ipo gereji leo.
Eh?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Rose. Rose.
Ni nini vile unashangaa? Ulijua sitopajua?
Umepajuaje hapa?
Nimeuliza mpaka vile nimepajua unapokaa.
Nisikilize Rose. Hapo utaleta shida kubwa sana. Mimi ujue hapa sasa hivi nimekuwa mme wa mtu.
Hivi ni kwa nini vile umenitoroka? Umenitelekeza kule, mimi na familia yangu tunahangaika, lakini nashukuru Mungu vile nimeshapajua hapa unapokaa. Sasa ndo nimefika hapa. Tulee wote hii mimba.
Nisikilize. Wewe naomba uende nyumbani, alafu mimi nitaongea na wewe kule kule kwenu.
Kwa mimi vile ulikuwa unanichezea, si ndio? Sasa ni hivi, tutaishi wote na huyo mwanamke. Kama alikuwepo hajui na ulimficha, sasa atajua.
Rose. Mimi mwenyewe sasa hivi naondoka tena naenda kazini. Kwa sababu nipo na shift ya usiku, na hii nilikuja tu kwa ajili ya kuangalia maji kama yamejaa hapo kwenye tanki. Ha? Naomba unielewe Rose, nakuomba. Sitaki mimi mambo ya shida shida. Nishachoka sana ma conflict man. Ha?
Sasa ni hivi, naomba vile funguo. Utanikuta hapa hapa.
Funguo mimi mwenyewe sina. Nikuja tu kujaza hayo maji nimekwambia. Niangalie kama yamejaa, maana huyo mwenyewe ameondoka nao funguo.
Unaona mimi vile sina akili. Hilo sahau, pia hiyo ni ndoto. Hapa ndo nishafika.
Mimi sirudi leo lakini.
Nenda utanikuta.
Ya kwanza. Unajua mimi kuna kitu nakifikiria hapa. Mbona haya mambo wakati niko na Tifa yalikuwa yanaenda sawa fresh. Lakini sasa kama kuna shida ujue.
Alafu unajua blaza, kama ni kweli unajua unachokiongea. Kwa sababu kuanzia ulivyokuwa na nani kipepeo ndio masuala yanatokea kama hivi, mara tumeingilia hivi, tumetokea hivi, mara hivi na hivi. Lakini ulivyokuwa na shemeji nani Tifa kule, tulikuwa tunaishi kwa amani tu unajua.
Sasa sikia. Hapa kuna kitu nakifikiria. Nataka nikupe kazi. Kazi yako hii moja. Mchunguze kipepeo.
Baridi yenyewe.
Twenzetu.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako Rutaman, wewe
Ndugu yangu, mimi nimeamua kukuita. Awali ya yote, mimi nataka tumalize tofauti zetu ambayo najua tupokoseana siku ile. Umeona? Mimi nataka ile takrima uliyotoa leo nikurudishie. Kwa sababu unajua kweli hela inapatikana kiugumu. Hasa kama inapatikana kiugumu. Na mimi kiukweli nilifanya kosa, nimekutoa katikati ya dakika. Ndugu yangu, na unajua kabisa wewe sio mkorofi, ila mimi ndo mkorofi, kwa sababu wewe nilichokugundua ni mtu ambaye unapenda amani. Umeona? Hela hii hapa ndugu yangu.
Mimi sasa nimekusamea bwana mjomba Kobelo bwana. Sasa vipi kuhusu muda wetu ule?
Hii we cheese. Muda gani? Hela ambayo nimekupa. Eti chizi. Mawazo bosi wangu. We sio chizi. Umeongelea muda. Muda wenjo. Utapotumia vizuri unaweza ukaondoka. Na mawazo sana tajiri yangu.
Basi poa bwana mjomba Kobelo bwana, mimi bado hujamaliza muda wangu bwana.
Unaweza ukaondoka. Waumini wote mtaokolewa kwa kutega neno. Ajikuta nani huyu? 5,000 yangu. Kudadadeki. Oh, ningempiga kidako mkingisa, ningempiga panchi moja hapa. Yaani kipindi anaongea tu nataka muda wangu. Muda wangu nakula panchi upo kule. Kudadadeki afu muda huo hasira zimenipanda na foka kama paka. Kudadadeki kakako Belo nisamee, mikono juu, mikono juu, mwendo wa mateka. Ndio ufuzi wako.
Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu apone. Nyumbani mima ananisubiri.
Usiku wa jana ndo nimejiona nipo kwenye ndoa.
Oya, nisikilize man. Usije ukaweka kibenge man. Hii haijirudii tena. Na hii hapa yenyewe utailipia man. Unailipia hii. Nichelewesha kazini kwa mambo ya kijingajinga. Hivi ni Mtoto 2000 man.
Mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni, nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu upone, upone. Oh, oh, oh. Gumbwa akasema nipe hela ya matiba.
Da Safina, yaani biashara imezidi kuwa ngumu sana. Yaani kila mteja anayekuja hapa anamuulizia tu yule dada mweupe. Yaani imefika stage, yaani naona tu bei yenyewe nimeishusha. Yaani Da Safina, sasa hivi nauza 2000 tu kwa sababu nakuelekea hata hela ya maji nitakosa.
Mdogo wangu, kweli huo mtihani. Alafu kuhusu rangi isikubabaishi wala nini. Eti akija hapa akiuza dada mweupe, kikubwa ni wewe tu mwenye maajabu yako huko chumbani basi. Lakini kuhusu rangi, mbona kitu cha kawaida tu. Huenda labda mwenzio yule aliwateka huko geto, mambo yake yalikuwa super. Si ushanipata? Ehe, kikubwa tu mdogo wangu jitahidi, utawakamata. Alafu mwenzio yule pale alikuwa na kijiji chake. Kwa hiyo cha kufanya na wewe pia tafuta kijiji chako. Na kingine shughulika humo ndani, mbona utawakamata tu. Na kuhusu ile rangi tu. Kwanza mtu mwenye kama mti mkavu tu, akivaa kijola kama vile kakitundika kwenye enga. Utafanisha na wewe mdogo wangu mwenye nyama kama zote. Alafu mdogo wangu nimekumbuka. Na kuhusu ile issue yangu nilokuambia.
Kwanza nilichokuitia hapa zaidi pale uliponiagiza nishapajua anapokaa. Nimefanya upelelezi wangu, nimepajua anapokaa, kwa hiyo hapo kazi kwako.
Yaani mdogo wangu, yaani hapo umecheza kama Pele. Ah, kumbe Pele kafa. Yaani umecheza kama Messi mdogo wangu. Hapo ndio nilipokuwa ninapataka mimi. Hasa cha kufanya, mguu wako mguu wangu, bam tu bam, mpaka kule kwa yule binti. Maana nilikuwa nimemkamia mithili isiyo na aina yake.
Kaka, hamna shida, mimi nitakupeleka.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Ah, hiyo TV haihusiani na Shunu. Shunu hapa anategea usingizi wake. Hasa wewe unachotaka uondoke na TV yangu kitu gani?
Yaani sasa sina nikwambia kitu kimoja. Wewe ulisema sio kichwa wewe. Kichwa kupeleka kule leo mimi kitu gani? Hata sikiza nikwambia kama kidume kweli. Vuka kwenye mstari hapa. Vuka njoo.
Oh, oya, huu mstari mimi navuka.
Sasa vuka.
Rudisha TV. Hiyo TV haiondoki.
Wewe tuondoke, tuondoke. Kama mwana amekwambia kwamba hivi njoo, wewe unaweza? Pima. Sasa kama wewe chizi mimi nimetoka Mirembe kabisa. Kama wewe umesema TV sio nani sio ya Shunu. Huyo Shunu ndo mwambiaje kuletea langu achukue TV yake.
Oya, wewe. Oya, mama! Oya, mimi nishachanganyikiwa. Hiyo TV haiondoki. Mkitaka sipigike, damu ziruke. Oya! Oya, TV baki, TV baki hapa. Kuna dadeki.
We tondoke.
Wewe dadeki, wewe.
We njoo mguse.
Oya njoo.
Mguse, tondoke.
Mimi oya, kuna dadeki. Oya, mimi sasa wazungu wangu nitaona wapi mimi? Mimi mnaniletea upuzi upuzi. Mimi yule. Ayo shunu. Shunu mbona uniletea mkosi? Shunu mimi sasa TV yangu inahusiana vipi na madeni yako? Nilisema. Hela ilipwe. Ayo msemi na mimi. Hiyo TV haiondoki. TV inabaki. Sasa TV inabaki wakati shaondoka. Kinachoniuma mimi Jackson Jeti kwa mfumo zote nitaziona.
Habari za saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Samahani, nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko, nikasema nipite kuwasalimia wanangu hapa. Sijui nimewakuta.
Au hapo.
Na wewe ni nani? Maana sura yako ni ngeni kwenye macho yangu.
Mi naitwa Rose, natokea Kiume Pesa. Nimekuja hapa kwa ajili ya Luta. Luta alikuwa ni mpenzi wangu, tulikuwa tunaishi wote kule Kiume Pesa. Baada ya kugundua mimi vile nina mimba, akawa amekimbia. Tumehangaika na wazazi wangu, ndugu zangu. Imefika wakati wameniambia vile nitafute sasa baba wa mtoto. Nimeulizia mpaka vile nimefisha hapa juu hapa kwamba anaishi hapa Luta, ila yeye alinikimbia.
Hem, subiri kwanza. Unasema kwamba ujauzito ni wa Ruta, mwanangu mimi?
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kuonana naye,
Nimekuja hapa, nimekaa sana, then akaja. Nimeweza kuongea naye, ananiambia kwamba nirudi nyumbani kwa sababu yeye hapa anaishi na mwanamke. Mimi nimeweza kumwambia siwezi kuondoka kwa sababu nyumbani vile nimeshafukuzwa, nimeambiwa nitafute baba ya mimba hii, na nimeshajua vile anaishi hapa, nitaondokaje? Ndo nimemwambia kama anaenda kazini vile aende, ila atanikuta hapa hapa, mimi siondoki.
sawa. Lakini mwanangu, mi kwa hali hiyo ambayo unakuona nayo hapo, mazingira hayo ambayo nimekukuta, kwanza sio salama kwa ajili ya afya yako na mtoto. Lakini pia Kama alivyokuambia Luta, yeye anaishi na mwanamke ambaye amefunga naye ndoa. Ukisema kwamba wewe kama wewe hapo ulipo usubiri Luta arudi mkubaliane kuishi hapa, navyomjua mimi Luta, hamwezi kufika mwafaka mzuri. Lakini mimi nilikuwa nina wazo, nitaka nikushauri kama inawezekana tuondoke wote, mimi na wewe twende nyumbani kwangu, ukakae pale kwa muda, wakati sisi familia tunaendelea kuzungumza na Luta kuona hili swala tunaliweka vipi. Mwafaka utakapopatikana utaondoka, kama Luta atakavyokuwa ameamua, tutakavyokuwa tumekubaliana, basi itakuwa hivyo. Lakini nafanya hayo yote sio tu kwa sababu ya kumtetea Luta, hapana. Ni kwa sababu ya kuhurumia wewe pamoja na kiumbe hicho ulichokibeba kwenye tumbo lako. Mimi ni mama, najua situation tunazokuaga nazo kipindi tunapitia hali hizo. Kwao nitakuwa mama wa ajabu kama nitakutelekeza hapa wakati nakuona ukiwa katika hali ya ujauzito. Naomba kubali twende wote nyumbani. Swala la kuzungumza na Luta niachie mimi, nitazungumza naye mwanangu, sawa?
Sawa mama, nimeweza kukuelewa, ila na mimi nilikuwa na ombi moja. Naomba uweze kukaa na Luta uongee naye aweze kunielewa, kwa sababu vile mimba inanisumbua peke yangu. Kuna wakati mtoto anahitaji kuongea na babake, tumbo linanipiga piga, anahitaji acheze na babake, lakini yeye nimemwambia anashindwa kunielewa na kwamba anaishi na mwanamke.
Na pia naomba ushushe jazba. Kumbuka umebeba kiumbe ndani ya tumbo lako, wewe ndio dhamana yake. Chochote utakachofanya cha kuathiri hicho kiumbe, wewe ndio utakayebeba msalaba wake. Sidhani kama utasikia raha kuja kujifungua mtoto ana madhaifu, ana mapungufu kwa sababu ya situation ambazo unazipitia sasa hivi ambazo wewe unaweza kuziepuka. Naomba uepukane na hivyo vitu, tuliza jazba, kila kitu kitakaa sawa. Haya basi, inuka hapo afu ujiweke sawa, tuondoke.
Oya, sasa sikia mwanangu. Pale kijiweni umetuambia kwamba unaitwa Toto Badi, si ndio?
Ndio Toto Badi hapa blaza.
Ya, sijui unanikumbuka mwanangu.
Da ndugu yangu. Unajua kwenye kazi zetu hizi hapa inakuwa changamoto sana kumkumbuka mtu kwa sababu tunapakia watu wengi sana my blood.
Amini.
Vipi kuna mchongo kaka?
Sasa sikia mwanangu. Kuna siku ulinipakia kwenye pikipiki. Sijui uliagizwa na mwanamke kuja kunichukua. Ukanipeleka sehemu moja tukakutana na dada amejifunga kama kininja hivi. Alafu mimi nikamkabidhi bahasha. Yule mwanangu
Kumbukumbu zimerudi, namkumbuka yule binti. Na wewe nimekukumbuka pia.
alikulipa shilingi 10,000 baada ya ule mchongo. Alafu kaenda kuniacha mimi sehemu. Lakini ulipokuwa unaondoka uliangusha ile shilingi 10,000 chini. Nataka kukuita hivi, ushafika mbali. Nikasema mimi binadamu, afu mimi muungwana, mtu wa watu. Hii hela ni riziki yako. Nikaona nikutafute nikupatie hela yako. Sio unanielewa?
Wa kizazi sana blaza. Ndio maana nilivyokuwa nimetulia zangu napiga mahesabu niliona haja kaa sawa kabisa. Kumbe kuna amali yangu ipo kwa mtu bwana. Nashukuru sana wewe mtoto wa Mungu my blood.
Au sio?
Nakubali.
Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Hivi yule mtu alikuagiza ule mchongo, mazingira yale mpaka kuhakikisha kwamba wewe na mimi tunakutana, unamjua?
Blaza. Huyo mtu kikweli simjui. Ila huwa tunawasiliana muda mwingi sana kwenye simu. Kwa hiyo naweza nikakusaidia kitu kimoja tu. Kama naweza nikakupa namba ukawasiliana naye, lakini simjui kiufupi.
Basi fresh, saidia namba yake.
Vipi, nikutajie au nikupe ukopi mwenyewe?
Naomba niandike. Basi hapo mwanangu umetisha sana. Yaani kifamilia wewe ni noma sana.
God bless. Sema kama kuna michongo blaza tupeane, si unajua tena si vijana watafutaji.
Haina noma. Fresh mwanangu.
Sema yeye namba wewe, awe kweli mtu mbadi. Hujamsaula kweli wewe.
Usingemwacha hivi hivi.
Wajinga ndo wali wao. Hizi hapa hizi. Namba kama namba.
Hii tutaangalia mazingira yake tutajua tunalipeleka wapi, au sio?
Ile.
Sasa hapa nadhani kila kitu kipo sawa. Tushapata namba yake.
Kwa hiyo mchongo mchongo hapo.
Tuanze magetoni kwanza tujue tunafanyaje.
Baridi tuchole basi.
Mwanangu Luta, nimekuita hapa nataka kuzungumza na wewe. Yaani naomba unisikilize kwa makini sana na uyazingatie haya ninayotaka kuyasema hapa. Mimi najua maisha yako vizuri sana sana, na kipindi chote ambacho tumeishi pamoja, tunazungumza pamoja kuhusu swala la wewe na Mima, tumekuwa tukipitia changamoto nyingi, hasa za wewe kukubaliana na kile ambacho kinatakiwa ukubaliane nacho. Luta, tumepitia changamoto sana katika kuhakikisha ndoa yenu inasimama imara, iwe yenye upendo na furaha, lakini imekuwa inaonekana kama imekuwa ngumu. Ila kwa hili ninalotaka kuzungumza na wewe hapa, naomba likafanyike liwe baraka na ndoa yenu ikasimame kuwa ya furaha kuanzia sasa.
Mimi naona unazunguka sana mama mdogo. Yaani mimi naomba ungeenda kwenye point. Alafu stori za Mima mimi sitaki kuzisikia. Na Mima anajua kabisa ana bwana yake ule Kevi, ambayo ni familia nzima mnamjua. Yaani sioni sababu mimi ya kunilazimisha kwa huyo Mima yenu.
Hayo ambayo hutaki kuyasikia ndio ambayo unatakiwa kuyasikiliza sasa na kuyafanyia kazi. Nyumbani kwangu niko na binti ambaye anaitwa Rose, binti ambaye ana ujauzito wako. Nadhani unamfahamu. No, sikuna kichwa. Nisikilize, bado sijaongea. Sasa mambo ni hayo mawili. Kabla hayo mambo mawili, yule binti nimemchukua mimi nyumbani kwako, nimemkuta kalala pale. Baada ya wewe kumkimbia, umemwacha kalala pale nyumbani kwako. Nimepita kwa lengo la kuwasalimia, nimemkuta pale, nikazungumza naye kama mama, lakini lengo langu kubwa hasa nimemchukua yule binti kwenda naye nyumbani kwangu ili kukupa uhuru wewe na Mima. Sasa basi, mambo ni haya mawili. Nilinde yule binti Mima asimjue na asikugandegande wewe, asikusumbue, nikabaki naye mimi kule, au nimshirikishe Mima na nimlete yule binti awe huru pale kwako aendelee kukusumbua. Utachagua moja. Kama utachagua nimlinde yule binti, basi make sure Mima unamtreat kama mke wako. Hakikisha unampa furaha, hakikisha unamjali, unampenda, unamheshimu, na isiwe tu kwa kuonyesha usoni, kutoka ndani ya nafsi yako, namaanisha ndani ya moyo wako. Ukifanya hivyo, swala la yule binti sahau kabisa kusumbuliwa nalo, nitajua mwenyewe nafanya nini. Lakini ukienda kinyume, utanifanya mimi nimwachie yule binti aje akusumbue.
Mama mdogo.
No, hakuna discussion hapo.
Nyumbani Mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni, Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutama